Dakika 90 za mchezo unaokutanisha Simba dhidi ya Wydad Casablanca, mchezo ambao wa robo finali umetamatika katika dimba la Benjamin Mkapa na Simba kuibuka na ushindi wa goli moja. Jean Bareke akipeleka kilio kwa wana wa Morocco Wydad Casablanca. Tupo na shabiki kindakindaka wa klabu ya Simba Babu Shabu, mmoja kati ya shabiki ambaye yeye huwa na mapenzi makubwa tu ya Simba. Yeye kupiga magoti kawaida kwake pale Simba anapopata ushindi. Simba anapofungwa amekuwa akitoa ya moyoni kile ambacho anakiamini kwa kukutana na mchezo mzima. Tupo naye hapa kwa ajili ya kuzungumza naye mawili matatu kuhusiana na kile ambacho amekiona dakika 90 za mchezo wa Simba dhidi ya Wydad. Babu Sheikh, kwema?
Kwema ndugu yangu, vipi?
Fresh bwana, dakika 90 zimekamilika, ushindi wa goli moja. Mategemeo yenu yalikuwa ni kupata goli moja au zaidi ya?
Bwana, sisi kwa kifupi sisi tunawafunga watu wote wanaojifanya wao mabingwa. Kuna mtu alikuwa anaitwa Yanga amesema yeye ndio sijui bingwa, tumepiga. Huyu leo naye tumemuona, huyu anaitwa Wydad.
Mkampiga.
Wewe unamuulizaje kwa nini baba? Wewe unamuulizaje kwa nini baba? Ndio sisi tumempiga tena leo.
Ndio. Mabingwa, mnapata nafasi ya kumpiga bingwa ambaye ametoka kuchukua msimu uliopita, lakini ni mtu ambaye ana ushindi wa hili kombe mara tatu mfululizo. Nyinyi kama mashabiki mnajipata heshima gani kwanza hapo?
Ukisema ana ushindi mara tatu mfululizo, kwani wale tuwapiga juzi wana ushindi mara ngapi mfululizo?
Lakini sasa wao wana ubingwa huu ambao nyinyi mnaupambania wa ligi ya mabingwa.
Ndo ujue maji na nazi na maziwa zinafanana lakini ladha tofauti. Kwa hiyo kuna mwingine ni nazi, kuna mwingine atakujifanisha na maziwa. Tulicheza nao leo nazi, tulicheza nao leo ni maziwa, tulicheza nao juzi ni nazi. Yeye atakujifanisha upande wa pili.
Kwa namna ambavyo kikosi Robertinho alivyokipanga, ulivyoona mara ya kwanza pa, uliona nini kwenye kikosi kile?
Tumwache Robertinho afanye kazi yake. Mimi Kibu, kikweli mimi ndo mshabiki ambaye nilikuwa naona Kibu hafanyi kitu chochote.
Ndio.
Nilimpa mbuzi Chama wakati mama yangu yuko mochwari, lakini sasa hivi naenda kumpa mbuzi mtu mmoja anaitwa Kibu.
Kwa mwanzoni kwa muamini kabisa Kibu kwenye kikosi cha Robertinho yani.
Bana, nakwambiaje? Dokta ni dokta. Dokta anaweza kupa panado ukapona. Mwache Robertinho atupe panado tupone. Huwezi kufanya kazi ya dokta wewe fundi gereji.
Ndio. Bwana, dakika 90 mnaupiga mwingi mbele ya Wydad. Wewe unajisikiaje yani?
Ukisema mbele ya Wydad unakosea.
Wewe baba.
Tumepiga Waibaba mbele ya Wydad, Waibaba leo, lakini kumbuka nyuma tumepiga mbele ya Wainani. Wiki iliyopita tumecheza na nani?
Sijui, niambie wewe.
Yanapojaa maji jangwani zidi ya mvua.
Lakini nasikia majani yanatokea kwenu Msimbazi.
Asi Msimbazi tu Kariakoo, Kariakoo kuna maji, maji yanatokea Yombo.
Bwana, mnaelekea kwao kule. Nafasi mnaiona ya Simba kuna nusu finali?
Hilo swali usiniulize mimi, waulize Wydad kwamba mnaona kweli mnaenda.
Hiyo mwashia moto tu pale, moshi huu wote mkaanza kuogopa pale.
Sasa kama mpira kila kitu tukiwasha moshi, si tukiwasha wetu si uwanja watu hawaonekani. Wao wamewasha moshi ule, si kuna moshi mmoja wa fire huo tukiwasha uwanja mzima watu hawaonekani.
Lakini nafasi unaiona kwenda nusu finali.
Ipo, sio naiona. Wao wanasemaga hawafiki mbele, hawafiki kesho, ndio tumefika leo. Ngoja tuone kesho wao watafanya nini.
Kwa hiyo Yanga kesho na wenyewe wapo ugenini unajua.
Mimi sijasema Yanga, nimesema kule kunapojaa maji.
Nimesema kesho.
Nimesema ngoja tuone kesho watachofanya wao kule kunapojaa maji.
Kwa ile rekodi ambayo mliweka 2003 mwaka huu 2023 inaenda kujirudia.
Swali unaniuliza mimi na kati leo umeona, leo si umeona?
Siwezi maana sasa hapa si nyumbani lakini mjaenda kwao.
Hatujaenda kwao. Ayo mwaka ule utaja wewe tulikuwa tumeenda kwao tumemalizana nao hapa.
Hebu tupe historia kwanza kidogo.
Mambo ya historia tena. Historia unaambiwa hivi alikopo juu msubiri chini.
Ndio.
Wewe unaweza kumsubiri mtu aliyokuwa juu chini, sasa hivi tunapanda huko huko juu.
Mnampata huko juu kwa juu.
Yes. Achana mambo ya historia, mpira sasa hivi hauna historia.
Ndio.
Ndio maana nakwambia sisi tunafunga watu wanaojifanya mabingwa wote ndio tunawafunga. Tunataka mtu anajifanya bingwa wa Uingereza tuna shida naye.
Wewe. Babu Shabu wewe, Babu Shabu wewe, kikosi chako hiki hiki.
Nasemaje? Katika kitu natamani mimi Mei Mosi nyama choma vunja bei na Mei Mosi pale Twanga Peto anapiga kuanzia saa 9. Natamani Chama aje kula mbuzi akiwa wa moto pale pale. Ule mbuzi silimpa wakati ya mbuzi mzima, aje mle akiwa wa moto pale pale.
Ndio. Umemchoma mwenyewe fresh yani.
Chama na Kibu. Bwana achana Manula. Manula unajua ananyoa kwangu, mimi ndo naimnyoa. Mimi ndo kinyozi naimnyoa Manula mimi Babu Shebu. Mimi hapa.
Tuambie kuhusiana na performance kiwango ambacho amekionyesha Ali Salim baada ya Manula kupata majeruhi. Ali Salim amempa nafasi. Mashabiki wengi walikuwa hawana imani naye. Umeona kile ambacho amekionyesha leo?
Bro, baba ni baba tu, Manula ni baba. Manula ndo katufikisha hapa.
Ndio.
Tuachane na mbwembwe hizi watu wanazopiga kelele nyingi. Manula ndo katufikisha hapa tulipofika.
Ndio.
Neno lako la mwisho kwa wana Simba na uongozi mzima wa Simba kwa kile ambacho wamekifanya kwenye usajili na vitu vingine.
Hivyo unajua leo kwenye jukwaa langu nilikuwa nimekaa na nani unajua? Kuna mtu anaitwa Jelimulo.
Mimi sijui, niambie.
Uliza utaona kwenye mitandao leo kaja kukaa jukwaa la Simba. Nikamwambia Jelimulo, wewe unapenda furaha ndio maana umekuja huku. Hakuna mtu anapenda shida. Basi tu maisha yakae sawa.
Baba Shabu, mimi nakutakia kila la heri bana, pamoja.
Asante sana ndugu yangu.